Niende katika mapumziko kwa viongozi wa kidini kaunti ya Bungoma Rais William Samoei kuendeleza miwili kabla ya uchaguzi mkuu baada ya kuwajibikia majukumu. Wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Nabii Christian Church of East Africa Emmanuel Simiyu, viongozi hao wamesikia namna siasa imeshika kasi nchini, wakitaja maridhiano kati ya Rais William ODM Raila Amolo Odinga kama unafiki, wakitoa wito kwa vijana kuwa makini na wanasiasa wasiowajibika.
Watu walifanya kura, kura ikaisha, watawala wale walioko hawataondolewa hadi 2026. Kwa hivyo wangefanya siasa ya taratibu kiasi kiasi, wakingojea ule muda, lakini wakihakikisha sana ni kama kura itapigwa kesho. Sasa hapo wanasahau kile kitu tulicho na hapo wanasaa. Yaani wangeenda tu taratibu kwa njia ya kusaidia wananchi, kama uko navyo kusaidia wananchi, kama hauna basi ungoje muda utakapofika filimbi ikipigwa ndio ufanye siasa yako.
Ukiangalia saa hii wamekaa sasa kwenye ofisi wanasema ya kwamba rais ni dole, rais dole, tunakuunga mkono. Na vijana wenyewe wenye walipiga kelele bado wako kwenye taabu, bado wanafaa vifuria. So mimi nawaambia vijana, tokeni kwa hiyo vita.
Sisi tunaona, tunasikilia tu kwa Mareti amepeleka mamilioni. Anapeleka mahali kuna pesa zingine. Na sisi ndio tunataka pesa, tuko kanisa la chini. Mbona asituletee hata sisi tuinuke? Akuja tuinue. Sababu sisi ndio tunampigianga kura. Hata hiyo wenye anaenda pale wapigangi kura. Sisi kanisa ndogo ndogo ndio tunampigianga kura.
Bwana Rais, upande wa SHA ni vyema iweze kutengenezwa katika kitengo kile ambacho mwananchi wa juu na yule wa chini wote ambaye wakitumika mahali pale iwe sawa kwa wote. Maana imefika wakati SHA hii inatumika kwa wale watu walio na uwezo, bali wale wasio na uwezo SHA hii imekuwa ngumu.
Walianza hiyo kitu lakini bado haijakuwa implemented. Wakiimplement alafu afanye kitu ni sheria, wananchi wa kawaida ule mdogo atasikia vizuri.
Mrembe.
Mrembe khandi.
Mrembe.
Omwami Yesu yetsomibwe.
Amen.
Uyu.